Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Ismail Aden Rage ameweza kutoa ushauri wa kiutu uzima kwa Jonas Gerard Mkude pale ambapo atakutanishwa na ile kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kusikiliza mashtaka yanayomtuhumu Jonas Gerard Mkude kuwa na utovu wa nidhamu. Kama inavyofahamika, mapema wiki iliyopita uongozi wa klabu ya soka ya Simba ulitoa taarifa rasmi ya kumsimamisha Jonas Gerard Mkude kwa makosa ya utovu wa nidhamu, makosa ambayo hayajaanikwa wazi na uongozi huo, na ikaelezwa kwamba watakutana hiyo kamati ya nidhamu kwa ajili ya kuweza kuliangalia swala hilo la Mkude na kisha uamuzi utatolewa hapo. Rage amemshauri Jonas hapo ambapo watakutana na kamati hiyo ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba aweze kukiri makosa ambayo ameweza kuyafanya, na mbali zaidi aweze kuomba radhi ili aweze kurejea katika kikosi cha Simba ambacho kinajiandaa na kwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa marejeano dhidi ya Platinum FC. Rage ametoa ushauri huo ikiwa ni siku kadhaa zimepita, bado haijafahamika kamati hiyo itakutana lini, lakini pia sakata hili la Mkude likionekana kuchukua headlines kwenye vichwa mbalimbali vya habari, lakini pia baada ya kutemwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania na matukio mengine kama hayo yamempelekea Rage kuona ipo haja ya Mkude kujishusha na kuweza kuomba radhi kwa kamati hiyo ya nidhamu, kwani anaamini Mkude ni mchezaji mwandamizi na ni mchezaji mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Endapo akiomba radhi na kukiri kwamba hatorudia tena makosa hayo, basi atasamehewa na ataweza kurejea katika majukumu yake ya kawaida ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Hayo ni maoni ya Ismail Aden Rage, na hiyo ni kutokana na taarifa ya Mkude kuweza kusimamishwa kwa madai ya utovu wa nidhamu na kwamba suala lake litapelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba. Kwenye taarifa pia imeelezwa kuwa Mkude anatuhumiwa kwa utovu wa nidhamu na mambo mengine ambayo hakuwekwa wazi na haijajulikana ni lini swala litakamilika ili kufanyiwa uchunguzi na yeye kujieleza mbele ya kamati hiyo, ila wanachama na mashabiki wa Simba wameombwa kuwa wavumilivu katika kipindi hichi ambacho uongozi umetoa taarifa hiyo ambayo sio nzuri na pengine ni ya masikitiko kwa baadhi ya wapenzi wa Simba. Utovu wa nidhamu upo wa aina nyingi, ingawa Simba hawajafafanua ni utovu upi wa nidhamu aliofanya Mkude, hivyo tunawaachia mpaka pale uchunguzi utakapokamilika, ikiwemo mchezaji mwenyewe kuweza kujieleza. Hakuna kesi isiyokuwa na nafasi ya kujieleza. Kwa nini mara kadhaa mchezaji huyo amekuwa akijieleza pale anapotuhumiwa na kwa haraka haraka tu? Hata chini ya Senzo Mazingisa, yeye na wenzake waliwahi kutuhumiwa kwa utovu wa nidhamu, lakini baadaye walisamehewa na maisha yakaendelea kama kawaida. Hivyo katika hili pia tutegemee kutokea jambo lolote kati ya mawili, aidha kusamehewa ama kuchukuliwa hatua kali ya kinidhamu juu yake Jonas Gerard Mkude. Wahenga huwa wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na samaki mkunje agali mbichi. Haya ndiyo hutokea ndani ya hizi klabu zetu hapa nchini. Utovu wa nidhamu inawezekana haupo ndani ya Simba pekee, hata klabu zingine kuna wachezaji hufanya matendo kama ya Mkude, na hii ni kutokana na simulizi tunazozipata mtaani, namna wachezaji wanavyoonekana kuwa na nguvu ndani ya timu zao na kwamba wana uwezo wa kufanya jambo lolote la utovu wa nidhamu na wasichukuliwe hatua yoyote. Utovu wa nidhamu si kumtukana ama kumtolea mtu kauli mbaya tu, kuonesha vitendo vya matusi ama lugha chafu, kuchelewa kazini ama kwenye jukumu lolote linalojumuisha ndani ya timu ama sehemu ya kazi pasipokuwa na taarifa, pia ni utovu mkubwa wa nidhamu. Swala la Mkude hivi sasa linaonekana ni la kawaida sana, hasa wakati huu ambao mkataba wake unaelekea ukingoni, na hata ukijaribu kuangalia nguvu ya mashabiki ya kumpigania mchezaji huyo kusimamishwa haipo tena. Wengi wanamchukulia Mkude kama anastahili adhabu hiyo, ndo maana kwa maana sio mara ya kwanza ambayo amekuwa akifanya matukio kama haya. Mkude hivi sasa anaweza kuhukumu kulingana na historia yake ndani ya Simba, timu ambayo hajawahi kuihama tangu apandishwe kutoka timu ya vijana. Inawezekana Mkude wa sasa sio yule wa zamani ambaye wengi walimlilia hata mkataba wake ulipokaribia kumalizika, lakini hivi sasa anaonekana ni Mkude wa kawaida, hata akiondoka hawataumia. Wanaonekana kuwaamini zaidi waliopo sasa kwa kuwa ni wapambanaji.
Ingawa kuna wengine wanahoji kwa uongozi wa Simba umeshindwa kuwachukulia hatua za wachezaji wengine, hasa alionyesha utovu wa nidhamu kwa matusi kwa njia ya vitendo na hawajatamka lolote mpaka sasa wala kuchukua hatua yoyote mpaka sasa. Uamuzi wa viongozi wa Simba hauingiliwi na mtu yoyote, lakini inapaswa kila mmoja kushughulikiwa kulingana na matendo yake ili kuondoa sintofahamu kwa mashabiki wao ama ndani ya timu wenyewe, yaani wachezaji tu, ili waone kama kweli usawa upo na unafanyika kwa kila mtu. Kwa kufanya hivyo, Simba ambayo ilitangaza kuwa na nidhamu ndiyo kipaumbele chao, basi kweli nidhamu itakuwepo, lakini vinginevyo akili za wachezaji kama hawa zitagawanyika kwamba fulani akifanya ni sahihi, lakini mwingine akifanya yeye huweza kuchukuliwa hatua. Simba ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi ya ndani na ipo kwenye michuano ya kimataifa, basi nidhamu za wachezaji wote ziendane na kile kinachoendelea uwanjani. Hii siwe kwa wachezaji tu, iwe kuanzia benchi la ufundi ambao ni mfano kwa wachezaji na viongozi kwa ujumla. Katika taarifa iliyotolewa na ofisa mtendaji mkuu wa Simba ni kwamba imeanza kueleza masikitiko yao na kusikitika kwamba waliwataarifu wanachama na mashabiki wa klabu juu ya wote ambao wanaitakia heri klabu ya Simba kuwa mchezaji wao Jonas Mkude alisimamishwa. Yaani hapa ni kama Mkude ni mchezaji special sana ambaye hajawahi kutokea ndani ya Simba. Binafsi wangetoa tu taarifa kwamba mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa. Haya masikitiko kana kwamba hakuna mwingine wa kucheza. Hata viongozi wa Simba wamenisikitisha na mimi kwa taarifa hiyo ambayo wameweza kutoa. Mkude asikilizwe tuhuma zake, akibainika na makosa basi ahukumiwe kama wengine, na kama hukumu itatoka na itoke kwa haki, sio mnahukumu huku mnasikitika na kusononeka mioyo kana kwamba mnamwonea. Yanayozungumzwa ni mengi mtaani ambayo sio afya sana kuyafuata, lakini bado tunasubiri kujua ni makosa yapi ambayo amemfanya Mkude kufikia hatua ya kusimamishwa bila kujali nafasi na majukumu ambayo klabu imeshindwa kuvumilia wakati huu akikabiliwa na mchezo mgumu wa ligi ya mabingwa barani Afrika watakaporudiana na FC Platinums. Bahati mbaya kwa Simba, imekuwa klabu inayotaka kupambana na matukio ya namna hii kwa ukimya bila kuweka wazi hatua ambayo imekuwa ni ngumu kukubalika kwa wanachama na wadau pale wanapokuja kufanya uamuzi, kwa kuwa hakuna rekodi ya kusimamishwa kwa Mkude huko nyuma na umma kujulishwa kwenye taarifa hiyo. Binafsi naona Mkude ndiye tatizo zaidi kabla ya Simba kuwa ameshindwa kuutambua na anaishi katika taasisi ya aina gani na anatakiwa akae kwa muda gani na alitakiwa ajitume vipi ili aje awe na kumbukumbu nzuri ya mashabiki wanaomkubali na akawa faida kwa taifa mzima. Tuhuma za Mkude zinawezekana kuwa ni ukweli halisi ama hazina uthibitisho wowote, lakini katika kelele za namna hii alipaswa kutambua anatakiwa kupambana na atoke hapo na kwenda kucheza sehemu nyingine. Kuna beki anaitwa Kelvin Yondan, alikuwa pale Yanga ambaye sasa amesajiliwa Polisi Tanzania. Alikuwa ni nguzo muhimu katika klabu hiyo kongwe, lakini bahati mbaya alijiweka kuwa mchezaji ambaye atacheza hapa hapa nchini Tanzania. Niliwahi kuzungumza na beki mmoja mkongwe wa Al Ahly hata ya Misri, Ahmed Fati, katika moja ya mechi za Yanga dhidi ya Al Ahly, na ilipoisha nilimfuata na kufanya naye mahojiano. Licha ya timu yake kufuzu, aliniuliza yule beki anayevaa namba 5 anatoka taifa gani? Nilipomwambia ni Mtanzania akashangaa sana, kisha akasema kwa nini atafuti timu nje, na akamsifia tena akisema ana uzoefu mzuri. Bahati mbaya Yondan alijiweka Yanga na akutaka kuacha kwa akili kubwa, yani kwamba anatakiwa kuondoka, na hatimaye sasa tunashuhudia Yondan ameanza kurudi zile klabu alizoanzia kucheza na ndivyo anavyoondoka hivyo. Thamani yake haiwezi kuwa tena kama ile aliyokuwa nayo Yanga akitaka kusajiliwa na kupewa magari na mamilioni ya fedha. Hii ni soka kwa Mkude, anatakiwa ajifunze kupitia kwa kaka yake Kelvin Patrick Yondan ambaye alikuwa ni legendari katika klabu ya Yanga. Aliwahi kuwa ni moja kati ya miamba isiyotingishika kwenye eneo la ulinzi la Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, lakini leo tunasikia kikosi cha mwalimu Etienne Ndayiragije hakina jina la Kelvin Patrick Yondan aliyecheza kwa misimu mingi sana katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa ubora wa hali ya juu. So far hili ni somo kwa Mkude. Ushauri wa Ismail Aden Rage, yeye amemtaka Mkude aweze kuomba radhi endapo atakutanishwa na kamati ya nidhamu ya klabu ya soka Ya Simba ili mambo yaweze kuisha, arejee kikosini aweze kuitumikia klabu yake katika mchezo dhidi ya FC Platinum. Ni yepi ya tajiri katika kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba kusikiliza sakata la Jonas Gerard Mkude? Yote macho, mimi nitakusogezea hapa kila litakalojiri kuhusiana na sakata hili la Jonas Gerard Mkude. Nipe maoni yako, unahisi ni wakati sahihi wa Mkude kuweza kuomba radhi na kuachana na vitu hivi ama uongozi wa Simba umchukulie hatua kali za kinidhamu?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.